Tunakisikia akitupa historia yake, maanake ile sio kwa ufupi, imekuwa ni kwa urefu,
Yeah.
Yes.
kutoka katika mizizi ya Kiislamu, baba akiwa shehe mkuu wa wilaya ya Kilosa, na leo hii ndo tuko naye hapa Rose Muhando.
Yeah.
Kwa hiyo anatuambia kilichopelekea yeye kuja kuwa Rose ni baada ya hayo matatizo yaliyotokea na baadaye kuja kuwa Mkristo rasmi sasa kanisani, japo haikuwa rahisi na hakuwa na mtu ambaye aliweza kumsindikiza na kumsupport, lakini mwisho wa siku ndo ilibidi kuwa Rose.
Haikuwa rahisi.
Sasa tuvuke kwenye hicho kipindi cha ugumu kwamba nini vuta ni kuvute ile nini.
Aha.
Tuambie baada ya hicho kipindi sasa kuvuka na sasa kuwa Rose na wazazi kuyakubali maisha yako ukaendelea nayo.
Ilikuwa kwa ukweli ilikuwa ngumu kama nilivyosema kwamba hakuna mtu atakusapoti, yani hiyo kitu ilikuwa lazima utegemee, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio.
Yani haiwezekani kabisa, labda mzazi awe mjinga kiasi gani akusapoti kwenye hilo, haipo. Lakini mwisho wa siku, mwanzo wa mtu na mwisho wa mtu anaujua Mungu, maana yeye ndo aliyotuumba yeye mwenyewe.
Mwenyezi Mungu.
Akitaka kesho uwe utakuwa, uwe hivi utakuwa. Kwa hiyo nikaendelea kuimba kwaya pale kanisa la Anglican pale Dumila, kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa pale.
Ndio.
Nikaendelea kuimba, nikaanza kuimba. Baadaye nikaanza kufundisha kwaya kutoka pale, kuanza kufundisha kwaya mbalimbali kwenye miji mbalimbali. Na mara ya mwisho ilikuwa mwaka 99, nilikuwa kanisa la Anglikana pale Moshi mjini. Kuna kwaya moja kubwa sana inaitwa Mama Juice Choir. Ndio kwaya ya mwisho kufundisha kabla sijaenda Dodoma. Nilikuwa na mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo nikafundisha, baada ya hapo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akaja mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Dodoma anaitwa Marian. Huyu mama ni mhubiri, akaniambia Mungu ameniambia uende Dodoma, ukae pale umtumikie hapo, uondoke hapa nyumbani kwenu. Ilikuwa sio rahisi pia, sijazoea mazingira, ikabidi niondoke pale nyumbani nikaenda Dodoma. Nikafika pale Dodoma nikakaa nchi ya jangwa, shazoea kwetu Morogoro maji kila mahali. Kwa nikashindwa naishije. Nikakataa, nikasema mimi siwezi kukaa. Akasema hebu tii sauti ya Mungu, nikatii. Nikakaa pale hivyo nikaanza moja. Na unajua kuanza kule moja, yani maisha magumu mpaka unaenda unalima kwenye majaruba ya watu unapata 500 ndio ukale nyumbani. Lakini nafundisha kwaya kanisani. Nalima kwenye majaruba, nang'olea mipunga ya watu ndo nipate hela kula. Na nyumbani kwetu kupo kuna kila kitu, lakini ni ile kutii sauti ya Mungu kwamba Mungu amesema ukae hapo. Baada ya hapo akatokea mzee wa kanisa akasema, umesoma mpaka wapi? Nikamwambia mimi nimesoma tu kawaida. Akasema nikusaidieje? Nikamwambia nataka kwanza kabla hapo, baada ya kufika kanisani nilipobatizwa, baadaye nikapelekwa chuo cha Biblia nikasoma miaka 2.
Okay.
Kamaliza chuo cha Biblia miaka 2, nikaanza kufundisha makwaya huku na huku. Nilikuwa nataka kujua dini vizuri, maana ilikuwa sio dini yangu ya kuzaliwa.
Hivi na kipindi kile ambacho uko Morogoro bado unaenda kanisani, ulikuwa unaishi nyumbani kwa wazazi? Japo walikuwa wanakasirika, lakini walikuwa unaenda kanisani, walikuachia.
Nilikuwa naishi nyumbani kwa wazazi. Lakini mara ya mwisho nikafukuzwa nyumbani. Yaani nilifukuzwa nyumbani. Unajua sisi kwetu, kwenye familia yetu, makaka wana nguvu kuliko baba. Kuna umri ukifikia babako hana maamuzi. Wenye maamuzi ni kaka zako. Fika mahali baba hawezi kuongea, makaka ndo ana nguvu. Kwa hiyo kwa sababu ile babangu mkubwa, kaka zangu, watoto wa baba mkubwa kutoka Kilosa, wengine kutoka Tanga, wakasema aondoke hapa nyumbani. Kwa sababu yani nguruwe kaingia msikitini. Kwa hiyo lazima uondoke. Ikabidi niondoke. Kuondoka nimeishi mitaani mimi kama unavyoona watu wengine hivyo wanavyoishi hivyo mitaani, ndio nikaishi hivyo. Yes, nimeishi sana mitaani. Baada ya kutoka hapo nikarudishwa tena kanisani. Kuna Bishop Maboya, Dunstan Maboya wa kanisa la Calvary. Siku moja nikawa natembea tu, akaniambia kijana mmoja anaabudu pale, akasema, dada, mbona unaonekana una huzuni? Nikamwambia nimechoka kuishi nje na nyumbani kwetu, natamani kurudi nyumbani. Akasema twende tupeleke kanisani kwetu. Nikapelekwa, ndio nikaishi pale. Yani akanitia moyo. Baada ya kutoka ile nilivyotoka kwa Maboya ndo safari yangu ikaanza sasa.
Ya maisha.
Nikaanza kufundisha huku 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 mpaka nikajikuta Dodoma, Mama Jusi nikajikuta Dodoma. Sasa hii ndo nimeendelea Dodoma, maisha Dodoma nayo kwa hivyo ndo magumu, nifikiri ni wepesi. Baada ya mwaka 97 nilikuwa Turiani pale. Mwijaku unaelewa hapo kwenu. Turiani nafundisha, nilikuwa nafundisha kwa moja ya Yeriko pale Madizini Anglican. Sasa nikasema kwamba nataka kurekodi albamu yangu, nataka sababu nasimama naimba. Lakini mtumishi wa Mungu mmoja akasema amemuuliza Mungu, nikasema hapana. Akasema tuingie tukafunga siku 3. Majibu yalikuja kutoka kwa Mungu kwamba huwezi kurekodi sasa hivi mpaka miaka 7 ijayo. Kwa hiyo niendelea kuwa mvumilivu. Kwa hiyo nikakaa miaka 7 na yule nabii nikasahau na kwaya nikaichukia, lakini akasema tu endelee kufundisha. Ilipofika mwaka 94, 2004 ndo nikachukuliwa nikaenda Dodoma. Nilipofika Dodoma ndo akatokea mtu mmoja akasema unikusaidieje? Maisha yakuwa marahisi hiyo miaka yote kutoka nyumbani kwa wazazi wako, usifikiri mchezo.
Ni kweli.
Nikakata tamaa hata kwamba watu wanaishigi vizuri.
Lakini yule mzee akasema nikusaidieje? Nikasema nisaidie, mimi nataka tu kurekodi. Akasema sawa. Nikaanza kuchukua mazoezi, nifanya yani ile albamu yangu ya Mteule Uwe Macho ya kwanza.
Mm.
Amini usiamini, nilitunga nyimbo ndani ya siku 3 na nilifanya mazoezi siku 3 ndio nikaenda kurekodi. Yani ile njaa ya kurekodi ile.
Mm.
Lakini kumbe nilikuwa sijui kama natimiza ule unabii kwamba miaka 7. Baadaye nikarekodi, nikaja kwenye studio ya Master J.
Mm.
Kule ilikuwa Masaki.
Masaki.
Nikarekodi, producer alikuwa Maron Linje, akanisaidia nikarekodi, na alishangaa niliimba wimbo kwanza mpaka mwisho bila kukosea.
Mm.
Akashangaa, kwani wewe ni mtu ni jini, unaimbaje wimbo kwanza mpaka mwisho usikosee? Kwa siku moja, na nilimaliza hiyo albamu kwa siku moja. Nyimbo zote 8.
Mm. Mm.
Nikatoka hapo, akaniambia ni ndio ya kwanza.
Ambao ndo albamu yako ya kwanza kabisa.
Sasa unajua ushamba, nika sijui nikishamaliza kurekodi nafanyaje.
Mm.
Lakini tu mimi hamu yangu nimerekodi nimemaliza. Ina maana Maron Linje angekuwa mwizi, yeye ndo angeniibia ile albamu kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo producer alikuwa ananisaidia.
Eh.
Unaona? Akaniambia twende, wenzako napelekaga pale kwa Wahindi unauza unapata hela.
Mm.
Nikasema unauzaje? Akasema twende, kazi yako nzuri. Akanipeleka kwa Wahindi nikaenda. Wiki la kwanza nikauza kopi 2000. Wiki la pili nikauza kopi 10,000. Wiki la tatu nikaletewa kopi 30,000. Kwa sababu watu walipokea albamu yangu vizuri sana. Sasa nikaanza Mteule Uwe Macho ile ya kwanza kabisa yenye nani nipishe nipite.
Ilikuwa ni ipi hiyo Rose?
Basi sasa ndo nikaanza niliambiwa baada ya miaka 7, nikaanza kupiga hesabu tangu 97 mpaka mwaka 2004 ni miaka 7. Nikasema kumbe unabii umetimia.
Mm. Ndo ukaiona miaka 7.
Miaka 7 kweli.
Hiyo albamu ambayo uliuza sana, wimbo gani ambao ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye albamu hiyo?
Nipe uvumilivu. Ile nimekukimbilia, hiyo ndo niliuza sana. Watu wengi walipenda ule wimbo sana.
Mm. Tuimbie kidogo basi. Mbona umeupiga kwa ufupi?
Kidogo tupe.
Tupe break kidogo.
Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu Baba Mungu, naja kwako. Mbele yangu kuna giza kubwa, ndiwe mwanga wa njia zangu. Wewe ni Baba, Baba wa yatima, Yesu nipe uvumilivu.
Uvumilivu.
Hela zikaingia sana sasa kipindi hicho sasa.
Namshukuru Mungu toka hapo
Ehe.
Hapo ndo kaanza kuwa mtamu.
Mm.
maisha yangu yakabadilika.
Yakabadilika sasa.
Kwa hiyo story kama nini?
Maisha ndo yakaanza.
Ikachange ikabadilika kabisa.
Akawa Rose Muhando sasa.
Sawa. Sasa baada ya maisha kubadilika kule nyumbani sasa ukakumbuka kwenda kuwapelekea na nini?
Sikiliza sasa. Wakati wa baba alifariki mwaka 2000, alifariki mwaka 2002.
Mm.
Akabaki mamangu peke yake.
Kwa baba alifariki bado hamjapatana.
Bado nilirudi kupatana na babangu. Maboya aliniombea, nikaomba na wazee wa kanisa wakanirudisha nyumbani.
Okay. Mm.
Nikamwambia baba yangu, nipende tu, mimi ni mtoto wako.
Mm.
Wakamsisa, unajua wazee kwa wazee. Wakasema sawa, nikarudi pale nyumbani. Lakini kumbe ile kurudi ndio ile mwaka nimekaa na babangu akafariki mwaka huo. Lakini alifariki babangu mpaka anakufa alifia mikononi mwangu.
Okay.
Yaani mimi ndo nilianza kutunza babangu vizuri.
Mm.
Mimi babangu nilikuwa nampenda sana, babangu alikuwa ananipenda. Babangu alikuwa ananipenda kwa sababu wakati mimi naenda madrasa, nafundishwa madrasa, ndo mtoto pekee kati ya watoto watano alikuwa mtiifu sana. Akinifundisha naelewa, napenda. Nilikuwa nampenda babangu mno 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 kuliko.
Mm.
Sasa maisha yalipo change ndo nikarudi nyumbani.
Yakawa mazuri sasa.
Mazuri.
Albamu ikaanza kuchanganya.
Nikarudi nyumbani, niliporudi nyumbani tulikuwa na kinyumba. Baba alivyofariki, ndugu wa baba wakamfukuza mama pale nyumbani. Si unajua kwamba rudi kwenu maana tutachukua vitu vya ndugu yetu. Kwa hiyo tukawa tunaishi kwa kinyumba cha nyasi, nyasi zile zimezekwa mpaka zinaburuza chini. Ukilala unaona mpaka mbingu ya saba. Mvua ikinyesha madongo yanaporomoka yenyewe, yani unafungua tu duka huko kwa usiku kwa usiku.
Maji yanaingia.
Maji yakija ndo yanapita hapo njia. Lakini Mungu alinisaidia, mimi sikuweza kuondoka nyumbani kwetu. Nikasema Mungu ukinisaidia nikipata pesa, kitu cha kwanza nitabadilisha nyumbani kwetu. Kitu cha kwanza nitabadilisha nyumbani. Tawajengea tu wazazi wangu kama asante tu kwa sababu wamenitunza. Nikarudi nyumbani, nikajenga nyumba nzuri, mamangu akawa anaishi pale. Kwa hiyo mamangu